Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kutukubalia maombi yetu kwamba tupate chuo cha VETA hapa eneo la Nyabichune katika kata hii ya Matongo maarufu kama Nyamongo, kwa sababu chuo hiki kitakuwa ni fursa muhimu sana. Moja, kitasaidia vijana katika eneo hili kupata ufundi na utaalamu unaotakiwa kwenye soko la ushindani. Lakini la pili, atakuwa amesaidia kujibu hoja ambayo wananchi wa Nyamongo waliahidiwa na mgodi kwamba atajengewa VETA, na mgodi umebadilisha utaratibu, umesema sasa kupitia fedha ya CSR itafanya kazi, lakini tumeona ile fedha ielekezwe maeneo mengine kufanya kazi, lakini tupate chuo cha VETA. Chuo hiki kitagharimu shilingi bilioni 1.4 kwa awamu ya kwanza, na kuna majengo hapa 9. Sasa hivi wenye hatua ya kufunga lenta na wametuambia mpaka ifika mwezi wa 7 kitakuwa kimeanza kufanya kazi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba hasa vijana wajiandae, hii ni fursa muhimu ya kuja kufanya kazi na kusoma, kupata utaalamu. Isije kafika tunaanza kufungua chuo watoto kusoma, halafu tunakuta tena hakuna wanafunzi ambao hasa wanatokea maeneo hayo. Tunataka kwamba tubague, tunataka pamoja na watu kutoka maeneo mbalimbali, tungetamani vijana wengi wao wanufaika wa kutoka kwenye wilaya ya Tarime na hasa eneo la Nyamongo, kwa sababu kila wilaya ina chuo chake. Kuna vyuo vya kiwilaya na kuna vyuo vya kikanda na kuna vyuo vya kitaifa na vyuo vya mikoa. Kwa hiyo inapokuwa kwenye ile mgawanyo, basi wale walengwa ni vizuri wakanufaika kwa mara hiyo. Lakini la pili ni kwamba sisi katika miaka mitatu ya Mama Samia, chuo kikamilika tutakuwa tumenufaika sana na atakuwa ametuachia alama katika eneo wilaya ya Tarime, lakini pia na eneo hili la Nyamongo. Hivi hizi fursa ambazo zimekuja hapa kwa maana sekondari, chuo kama hiki, mwisho wa siku utakuwa na vigezo. Sasa kama utakuwa na chuo kikubwa, awamu ya kwanza itaenda mpaka bilioni 1.4 na itaanza kufanya kazi kwa maana ya masomo, na taomba yale niliyozungumza ambayo katibu wa chama amesema. Lakini unaweza ukashangaa chuo kinaanza hapa, sisi vijana wetu hapa hawapo, kwa sababu kama shule haina hata D2, yani mtoto amalize D2, kutakuwa na vigezo hapa. Sio kila mtu atakayesoma, lazima kuwa na masharti. Sasa ni vizuri tukajipanga, tufuatilie watoto ili chuo kinapochangamka kwenda kukamilika, tuwe na watoto ambao watasoma hapa ili waweze kubadilisha maisha yetu haya. Wale ambao wataweza kwenda kwenye vyuo waende, wanaweza kwenda advance waende, vyuo vikuu waende, ndio maendeleo. Hata hao ambao wanachimba chimba hapo, hiki chuo kitakuwa ni fursa, kwa sababu tukiongea watu wa mgodi pia kwenye zile ajira sehemu kubwa zaidi ya 80% wanatupa ajira za watoto ambao, yani zile ambazo ni kutumia nguvu sana, zile ambazo hazina skills. Lakini vijana wakisoma, tukiomba, wakitunyima kazi, utakuwa na hoja kupambana nao kwamba mlisema hatuna wasomi, tuna wasomi na qualification. Kwa mwenyekiti, hilo kwa maana ya ustawi wa watu wa Nyamongo na sisi wenyewe kama watu wa wilaya Tarime, ni vizuri tufuatilie pia elimu yetu, watoto wetu kusoma vizuri.
Asante. Mpaka sasa hivi hatua ya ujenzi ya majengo haya 9 tumefikia asilimia 35. Tulishamaliza misingi yote na tumeshapandisha matofali hadi kwenye eneo la linta, na sasa hivi kazi zinazoendelea ni kusuka nondo kwa ajili ya kuweka linta, alafu baadaye majengo yote tutapandisha tofali za juu. Mpaka sasa hivi hatuna changamoto kwa sababu vifaa vyote vipo, vile vinavyoletwa na wizara na vile ambavyo tunanunua sisi. Changamoto ndogo ndogo, tuko eneo la wafugaji ambapo wakati mwingine unakuta mifugo inapita maeneo ambayo mafundi wanajenga, lakini uongozi wa kijiji umeshakaa nao na tatizo hilo ni kama limeshakwisha.
Serikali imeleta huu mradi mkubwa maeneo haya. Kwa hiyo tunakushukuru sana, mradi tumeupokea na tuko bega kwa bega na viongozi wanaoshughulika katika shughuli hii. Lakini nina ombi moja, Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa tulikuwa na mkataba na mgodi na umefanya mpango, serikali kuu imeweka mkono wake hapa, zile fedha ambazo zilitegemea kufanya mradi wa chuo, niombe uzifuatilie zifanye kazi zingine za maendeleo, mwisho wa siku zisije zikaishia kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ni ombi langu, naomba uende na hilo. Lakini pia tunamshukuru rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ametukumbuka. Huu mradi ni mradi wa miaka mingi tunausubiri, lakini akaona kiu yetu ni chuo na ametuletea. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa kijiji hiki, chama kwa ujumla, kwa namna ya pekee ambavyo wamewaelimisha wananchi, wanatoa ushirikiano wa namna fulani. Hawa wajenzi wanaojenga katika eneo hili hawapati bugudha. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, kama mlinzi wa amani katika eneo hili, nikupongeze kwa hilo, kwa sababu umefanya kazi kubwa, inaelekea una kiu kubwa ya kutaka hiki chuo kianze, kiishe na tuweze kuanza. Unajua chuo kishaisha tu, Tunatarajia labda kupata wanafunzi labda hata 1000. Hao 1000 wakiishi hapa, maana yake mahitaji yao ya jumla ya madogo madogo watanunua humu. Kwa maana hiyo mzunguko wetu wa fedha utafanya nini? Utaongezeka. Kwa hiyo nikushukuru mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji kwa kazi kubwa unayoifanya. Maana wewe ndio uko kwenye kitongoji chako, na kitongoji hiki lazima mwenyekiti wa kijiji akishusha maelekezo na ukaweka hapa ulinzi kama ulivyofanya, basi mambo yanakwenda mbambam. Mimi nikupongezeni sana, lakini sasa tujiandae. Mheshimiwa mbunge amedokeza pale jambo na mimi limenigusa. Huko uwezekano wa chuo hiki ukamalizika, rasilimali ya vijana wetu tulionao hapa Nyamongo wasihitaji kusoma, na watakaosoma hapa ni vijana kutoka mikoa mingine. Tuanze kuandaa, na kama alivyosema tumuombee Mungu, kama ataendelea kuwepo, Mungu akimjalia afya njema, basi atusaidie kusimamia baadhi ya kozi zitakazokuja hapa kusoma, basi ni zile kozi zinazoendana na mazingira ya Nyamongo. Kwa mfano masuala ya mgodi, uchimbaji na kadhalika. Waje wajifunze hapa. Wakitoka hapa anaenda kuchimba, akitoka hapa anaenda kulima, akitoka hapa anaenda kujenga. Kwa mfano masuala ya ujenzi wa nyumba, sasa hivi Nyamongo watu wanajenga nyumba za kisasa. Kwa hiyo hapa pia tukipata chuo, wana walimu wanaofundisha masuala ya ujenzi kuanzia nyumba, kuanzia chini mpaka mwisho. Lakini mwisho nimshukuru sana injinia anayesimamia mradi huu. Mimi nimefurahi kwa sababu kazi aliyoifanya hapa anavyosimamia mradi unajengwa kwa kiwango cha kuridhisha. Yaani kiwango kinachojengwa hata ukiona tu kwa macho. Wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa walikuwa wananong'oneza hapa kwamba hata kule serikalini sasa kwa nini sisi tukajifunza ujenzi huu.
Kwa majina naitwa Marorobi Nyanswi, ni mwenyekiti wa kitongoji husika. Niko ndani kitongoji kinaitwa kitongoji cha Komawale, kijiji cha Nyabichune, ambapo chuo kinajengwa. Hichi chuo kimeanzwa kwa hatua ya kwanza kwa majengo 9, lakini pia sisi kama wakazi wa hapa tunatarajia kwamba baada ya kukamilika hichi chuo kitakuwa na fursa kubwa sana. Sisi kama jamii ya hapa tumepokea chuo kwa mikono miwili, tunakilinda na tutaendelea kukitunza na hatimaye tuje tupate maendeleo ndani ya chuo chetu. Tunaishukuru serikali kutuletea chuo na tunashukuru na wadau na wengine kuchangia hichi chuo kikaja hapa. Sisi kama jamii hatuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kupokea mradi, na serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu na unaenda kwa spidi. Sisi tunaona unaendelea vizuri. Mama aliamua atupe chuo ili tuweze kupata maendeleo.
Kwa majina naitwa Boke Bahati, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nyabichune. Mimi kama mjumbe, kwanza tunashukuru kabisa serikali yetu kwa kutuletea chuo kwetu hapa Nyabichune ambacho kiko ndani ya wilaya nzima, lakini wametuletea kwetu Nyabichune. Nashukuru sana mbunge kwa kupigania hili, lakini tunashukuru na mgodi maana wameungana pamoja na serikali kutuletea chuo hiki. Ila kwa tunaomba mgodi, chuo hiki kiko ndani ya mkataba. Kwa hiyo hii hela ambayo kwa tumekubaliana, maana ilikuwa ni makubaliano na mkataba tunao kwa ajili ya kujenga chuo, ila serikali iliona mgodi unachelewa, ikabidi serikali ingilie kati ianze ujenzi. Kwa hiyo kwa tunaomba kufuatana na ule mkataba tulionao wa hiyo hela, tunaomba ielekezwe kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo kwa tunashukuru sana, tunashukuru serikali, tunamshukuru Mama Samia kwa kusikia kilio chetu, maana tukisha kuwa na chuo hiki kitasaidia mambo mengi. Kuna vijana hapa hawajasoma, kikisha kuwepo hapa maana yake watajifunza chuo hiki, watafanya mambo mengi mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.